Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Buda boss, unajua Mwafreeka alipigiwa court na akasanywa kamera mbili za A7, A7 IV.
Manze makamenje.
Nilicheki cost ya hizo kamera ni ina range 30 to 35,000.
USD ama crown?
No, crowns.
Okay, kama 3 chwani, kama 4 so ya mtaani. 4 450.
Yeah, karibu so 4 na 50 na lenses mbili zilikuwa na extra lenses.
Zile manze, yeah.
Kwa hivyo ukipiga hesabu roughly inakuja tu mitana.
Mitana.
Hata nilisikia Mwafreeka akisema ina cost 1.1 million. Juu alibeba pamoja mpaka na stand.
Una imagine, imagine nilicheki hiyo vida wakuja king'oa. Wakuja na wanaingia tu live, hao ni watu wamejitambua, yani wanajua hakuna mtu atawahi tushika, hakuna mtu atatu bila mask. Ama wako wana expect kukuwa na kamera huko ndani.
Na kuuliza, I don't know, could it be an inside job like ama ni timing ya dingo inakuwaga perfect?
Ama ni mtu aliingia, ni mtu nadhani ni mtu anajua, ni mtu amemsoma kwa sababu ni mtu tu alimsoma akamwambia huyu jamaa ameingia kudoze, huyu jamaa ametoka, ama pia msee alimwambia pale ndani hakunanga kamera. Kwa sababu hiyo kamera nimecheki hiyo kamera nikaona ni kamera kamejificha.
Kwa sababu
So ni kama msee kuna mtu ashaikuwa huko ndani akasema, ah, huko ndani hata hakuna kamenje.
na kamera anasema alieka kamera recently after Robo alienda akamwambia, "Hey, mtu wangu huku hauna kamera, unajua hii ni Kanairo." Hapo ndo alifikiria kuweka kamera, of which kulingana na vile Mwasa anajiexpress amekuwa akiongelea hii story sana, the guy is hurt hiyo.
Ya inauma. Oh, 1.1 ikipotea tu hivyo.
Mzee, mi unajua nilikuwa nikifikiria mita si do mingi Kenya saido yetu juu ninasikiaga tu watu wakitaja sijui 1 million, unaona mtu ameshika million, ameshika hivi, anajifanya anaongea nao kwa simu, sijui mita, sijui pesa yani zina hao watu wa kina nani, hao watu wanapiga hii shughuli ya trade, yani walifanya ni feel like a million is nothing.
Billion. Kila mtu anapatiwa mathao, pesa za uwizi. Yani pesa yani wanaoga na pombe ya 100K kwa club, wananawa mikono.
Walifanya unajua kuna time okay, nimekaa sana bila nini mtaani, kalenda 15 hapa majuu, unajua inafanya nione wado wetu ni kushuka imeshuka value, lakini after kuona vile Mwafa na express hiyo na vile hiyo pain ya kuibiwa nini ya 1.1, nikaona hii ni doo mingi, kwa sababu hajamanage ati vile ilisajwa kusema, "Ah, ni sawa, wale walienda nao walienda," aingie kwa duka achukue ingine.
Pain. Yeah. 1.1. Unajua ni domo mzee, mita.
Kwa hivyo ni ganji mingi sana.
Hiyo ni 100K ukicompare na
Inakuchukua how long kusave hapa majuu ukiwa na familia?
uko na itachukua time.
Without a family mimi ingenichukua mwaka.
Kusave of course. Hata mimi nilikuwa nasema bila familia ingechukua kama 1 year kusave mita. Yaani ile na haujinyimi,
Hiyo ni unaweka mita ngiri 10 10 kila mwezi na ujinyimi.
na haujinyimi. Lakini na familia sasa unaona inabidi umeipunguza hadi tuseme thao 5 ama thao 4. Alafu tena shida pia ingine ni ma black tax. Unajua kuna ma black tax inabidi umecontrol mahali, umecontrol mahali pia. So inabaki
Okay, we ukianalyze hii story vile Mwafreeka vile alipigiwa hiyo iko nini, walipigwa court na wakabeba hizo menjos.
koto.
Kitu ya kwanza nilisikia Mwafa akisema yeye amekuwaga na utu mwingi sana, kwa sababu kuna wochi of which hata alikuwa akiongea ni kama hakuna wochi, hayuko sure juu hata hajaiona huo wochi.
Lakini huo chini ati ameandikwa job place mbili.
Akona wochi, akona job mbili,
Na sidhani ameambia huyo boss mwingine ako na job kwingine kwa sababu ama zote ni keja za mwenye ana own hiyo apartment ndo ana own hiyo keja ingine.
so
Hii mic nasikia unanisikia poa?
labda kuna pale mimi nakusikia, kuna pale inaachilia.
Sijui mbona inalegea.
Nafikiria anapiga mchana na usiku, anatoka hapa anaenda hapa. So
Sa analala saa ngapi basi?
sasa ndo kitu ilifanya ati Mwafa ametoka usiku kule ametoka na mama wa kwake, ameingia ati anaona badala ya kushinda ameamsha soja, wacha ati wife aende afungue. Of which hiyo ni risk, unaweza pata umengojewa hapo nje tena, ati juu unaonea mtu huruma, kwani dakika ngapi kufungua gate?
Umengojewa na mtu 9. Si kazi yake.
Na hiyo ni kazi yake.
Manze. Oh, mi ninalipa security fee.
Ndio niweze kuwa na comfort, yani nikikuja napiga tu honi, gate inafunguliwa.
Mzee, kuna security fee ukilipa nyumba?
Of course, lazima.
Anaishi South B.
Ni lazima kama place mokoro ako na keja ni apartment. So wote wako na group yao, wanalipa wochi wa mchana na wa jioni.
Ni landlord anafaa kulipa ama ni tenants?
Sasa yeye ni landlord, ana own hiyo apartment.
Of which
So kila mtu mwenye wana own hizo apartments wanashikana. Kama mtu amenunua hiyo apartment na ameirentisha, bado wako na sasa group ya landlords. Sasa wenye wana own ndio wana make decision. Sasa mkishanunua mwezi anza kutafuta mwenye alijenga, mwambie aanze kusolve hizo issues.
kuna vile huo wochi anaweza kuwa kwa hiyo shughuli, ako kwa hiyo mix,
Kwa hiyo mboka amesoma rada ya Mwaf vizuri, amejua
kwa sababu kuna vile nilisikia Mwafa akisema kila siku alikuwa akipata kufuli yake imeinuka, iko upside down, anajiuliza
iko upside down. So ni kama mtu amejaribu kuicheza cheza cheza nayo.
hiyo ni kupiga nini, alafu inapelekwa kwa fundi wa kufuli, tunaweza tutengenezea nini ya hii nini,
Ah, anaipiga plaster ama inapigwa nini?
ama inapigwa picha tunataka nini.
Kwa sababu kuna tena design nyingine nilikuwa nasikia ati wanamwaga acid ndani ya hiyo shimo. Alafu wana imerust.
Hiyo nani angekuwa shajua, unapata ime nini. Hiyo ni kupiga picha, ni aje hii kufuli wanatengenezea maybe hawa watu kwa sababu ni watu wameobserve, yani ni watu wamepiga time na unajua hii gedhaa anatokaga, hii gedhaa kuwagi, unajua juu nani alikuwa sema walimuibia around 5:30
Asubuhi, alafu wakatoa kifuli wakaweka kwa laundry basket.
Laundry basket.
Unajua inamaanisha nini? Imeoshwa.
Imeoshwa, what do you mean?
Ameoshwa.
Ameoshwa, ni ukweli, but kitu mi ninajua,
Hao wezi walikuwa symbolic.
hao waizi wa kotkot waendagi tu mahali ati wakibahatisha kufuli, lazima kuwa wamechukua rada.
Wanajua wamespot hiyo place, wameisurvey for a while. Wakajua, wanajua huyu jamaa anaweza ingia studio hii maidha. Huyu jamaa anaweza kuwa studio saa hii, lakini ukipata kifuli nje huyu jamaa hayuko. Na tena hiyo ndo noma.
Ni huyo wochi ako kwa hiyo mix, maybe kuna mtu tu ako hapo ako ndani.
Alafu tena hiyo ndo noma ya milango za kifuli. Kuna huyu jamaa wa forex alikuwa anasema kama nyumba yako unafungua hivi ama unafunga na kifuli, hauja make it.
Do you think it is a wake up call kwa Mwafrika atafute at least pali kuna anaweza afford kujenga nyumba hizi?
Pahali safe.
How much is he worth? Anaweza enda tu atengeneze nyumba mahali ki compound, unajua
Mbona? Ninaona venye ameifanya. By the way, sometimes ni poa kukua katikati ya place kuna watu wengi kama a residential area.
advantage ni
Advantage ni kukiwa na noma hiyo design, hata mchana kunaweza kuwa maneighbor wanaweza kuokolea. Tuseme kama ni watu Subaru boys wameamua kumround kwa sababu venye anabanja, kuna mtu anaweza ona, unanipata?
okay. Kuna hiyo advantage eh.
Kuna hiyo advantage, lakini ukiwa huko tu yani umekaa sasa venye yeye hurecord vitu zake kivyake.
Lakini unajua tuna kwa hizo environment zenye ziko na watu wengi ni funny sana majirani. Kama Mwafa angekuwa ameleta dem, wife yake amesafiri alete dem, majirani wangeona.
So wangeona of course.
Lakini sahii ameibiwa, hakuna mtu aliona.
Lakini sasa saa 10, 5, 5:30 ni nani anaweza kuwa ameona? Sasa hiyo ndio noma.
Si wochota na hiyo gidhaa umtoe hiyo gidhaa uone kama kutakosa mtu ataona.
Kuna mtu atajua, atasikia mahai.
Yeah.
Unajua huyu ni dem gani anatolewa usiku.
Aliripoti masanse. Do you think atarecover hiyo nini? Atarecover kitu juu alisema ana reward 100,000.
Kurecover mali. Huyo jamaa akishikwa atarecover mali.
Do you think kuna possibility sanse wa kwetu atarecover hiyo mali?
Wakishika magoons.
Sanse wa kwetu tunasemaga masanse wa kwetu ni investigation yao iko juu, watuprovie.
Ina depend ni rahisi watashika. Kuna makesi zingine nilikuwa ninadhani msee atabambwa, lakini venye nimesikia story na makarao hadi wanakukujia, waliendea Ojwang hadi ushago kwao.
Kwa sababu hiyo ni kesi zinawahusu huko, pressure imetoka huko juu.
Exactly.
Mwafrika ni mtu siku zote anabonda serikali.
Lakini Mwafrika sasa ni mtu venye alikuwa anasema ni mtu anajulikana, so unaweza pata kuna karao tu yani anataka apigwe shout out.
Mimi ninakwambia hapo possibilities ziko juu hapo, hakuna kitu Mwafa na recover.
Atajituma.
Hiyo tu
Chances ni high, ikienda imeenda. Aanze kuinvest ingine tena.
anunue tu menjo zingine.
Imeenda imeenda. Lakini okoto ni risk.
Kutokana kwa hiyo
Nilikuwa nacheki jamaa fulani Amepigwa mob ati juu amepigana amechomoka na TV ya mtu.
Ni risky.
Lakini caretaker akamuona, mama nguo fulani akamuona, manduru wo wo wo, kushuka watu mob.
Bahati yake ilikuwa mbaya.
Sikio yake ilikuwa imefika.
Kuna ingine bado. Hii ndio ilifanya nione kumbe bado do yetu iko na value. Kuna huyu alikuwa na nini ya macomp 16 million worth.
Manze Mr. Imagine.
Sema investment yake iko worth 16 million.
Ama jamaa wanakuja wanagotea wochi wochi ana doze.
Ochenza kwa alikuwa kwa mishoni.
Hapana, kuna hizo madawa.
Aligotewa kadoza ama alipewa kitu akakunywa?
Sasa nasema kuna kitu walifanyiwa.
At the first, nikuulize swali. Tuanze tu na hiyo wa Mwafreeka. Tunasema Mwafreeka alikuwa tu comfortable kwa sababu hakuinvest na security.
Anajua ako na wochi na security. Alikuwa dhani hiyo padlock ni high tech.
Ama vitu zingine lazima zikufanyikie ndio uweze kuchangamka.
Lakini padlock unajua kununua pia hiyo eye opener. Alafu unajua kununua padlock ya 5,000 imaanisha ati ni proof. Sasa hiyo ndio kitu ingine. Juu bado msee anaweza kuja na kiwelding kati
Lakini hiyo welding sio necessary kwa sababu ita alert kila mtu, na hiyo ni kitu wanataka kufanya. Hiyo ni mission wamepiga hesabu waipige within.
Chini ya wapi ki silent. But sasa yeye alikuwa anafikiria hiyo padlock ni hiyo design. Lakini akajua juu ya alitrust padlock yake.
Alitrust padlock yake.
Alafu venye mimi nakushow milango za kufungwa na padlock na nje. Ama ni kuna ile mlango ya chuma, kuna mlango ya chuma, maybe ni mlango alafu kuna ile ya chuma ya nje, alafu unajua unafunga ya kwanza, mlango wa kawaida, alafu sasa kuna ile mlango ya chuma ya nje yenye unafunga sasa na padlock.
Unajua ingekuwa padlock ya ndani hivi, sijui hiyo nyumba yake iko aje. Hizo kesi ziko hapa Sweden?
Na kuna stories za padlock. Kama hii mlango, unajua milango za Sweden zimetengenezwaje, ndio maana unapata hata ile place ya kuingisha crowbar haingii.
Hakuna.
Yaani imefika karibu kwa ukuta kabisa, hata huwezi ingisha chuma. Milango za huku zimetengenezwa design ziko.
Lakini kuna hiyo robbery ya kuiba vitu za hao.
Sasa hao wanakuja na zile tu, unajua zile nini za kufungua. Ndio maana unakuanga advised kama unasafiri, sijui kama nyumba yako iko na police key. Si ndio? So hiyo unakuwa advised kufunga na police key. Sasa hiyo hata ingia hata afanye nini.
Police key
Kuna hii ya chini na kuna kale ka juu.
na aka kanakoka.
Hiyo ya juu ni police key.
Lakini si nyumba iko na insurance, wakikuja waibe, si insurance italipa.
Ina depend na insurance gani uko nayo.
Kwa sababu nina workmate wangu mmoja alikuwa ameenda semester. Sijui walijuaje. Alirudi akapata TV yake ni kubwa. Walivunja vunja hawakuweza kuenda nayo. So sijui kama ni grudge ama ni nini.
Wanaangalianga pia, unaweza pata, nilisikia hii riba, wanaangalia kwa airport, tuseme msee anasafiri. Kama bag yako umeweka jina, address na kila kitu. Sasa ndio ikipotea upigiwe simu, utumiwe. So mtu kwa luggage anaangalia, anajua fulani na fulani anasafiri anaenda wapi.
Mzee unafanya kwa airport. Si utafanya tuogope watu wanafanya job kwa airport.
Hizi vitu ziko kila mahali. Unapata hata mtaani, unapata umenunua maperfume, umefika, umefungua bag, maperfume haziko. Mjamaa alishapiga rrr, ama ashapiga kawawa. Alafu unajua padlock za suitcase, mtu ananunuanga kale ka padlock kadogo ka ufala. Unapata mjamaa ameipiga ngrr. Kuna hivyo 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 ndo tulikuwa tunafungua madesk za watu seko, unachukua kifungu, ring ya kifungu, unaitoanisha inakuwa kama kalock, unai krrr, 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 mpaka ifunguke.
Ulikuwa dingo ukiwa chuo.
Pata mtu mdema amekujiwa, amevisitiwa, ameletewa kuku nini nini, wewe mtu wako hajatokea, unasikia hii desk tu inanuka kuku. Anarudi anapata mifupa.
Amulali.
Anarudi anapata mifupa. So unapata mjamaa wanaandika vijana, wanasema wewe, tuseme kijana ako kwa gang, unanipata gang ya udingo. Sasa yeye ndo anakuwa the clean, anatafuta hii job. So kazi yake tu ni kuambiana huyu jamaa anahama, huyu jamaa ameenda Mexico.
Nikuulize hapa vitu kama baiskeli ndio najua zoibiwa sana na watu wa Western Europe, Maromania.
Zipo sana.
So hapa mtu akiingia kwa nyumba, okay, PS5 pia inaweza kuwa nini, lakini sasa unajua umeweka hizo masettings zako, hiyo ni process ingine.
Mi wakikuja wanaweza toanisha tu mascreen zangu watoke nazo. TV hawatawezana kubeba, labda
Labda wabebe vitu kama hizi.
Labda wabebe vitu kama hizi.
Is it worth? Hizi sidhani hizi wizi za manyumba ziko sana ya nini?
Sweden.
Ziko Sweden.
Ziko kwa sababu unapata watu wengi wenye wanaiba ni majunkie.
Sana sana, yeah, true.
Ni Ni watu wa kutumia madrugs, watu wa kulala nje.
Hiyo nayo ni ukweli. Majunkie ndio wana nini.
So unapata anaiba bike, unapata msee ame save do, ameenda akanunua ile nini, ile inaitwaje, power saw kadogo, ama inaitwaje ile ya kukata zzzz, wanakuja anakata bike yako, yani kitu chap chap, ame evolve. So unapata manyumba za chini sana sana
Na sana sana watu wanapiga wezi wa mabike hapa ni yao Western Europe.
ni yao. Alafu unapata manyumba ni manyumba za chini ndo zinakuanga affected sana kwa sababu wanaingilia balcony, wanavunja dirisha.
Na hata hizo za mahao wengi ni yao.
So unapata manyumba za chini, watu wengi wenye wanaishi ground floor wanakuanga na ma security cameras na vitu kama hizo.
Na hata yanaishi chini.
So wanaweka kwa madirisha. So wakivunja dirisha, kama umetoka kwa keja, umealarm keja yako, mtu yote akifungua dirisha alarm inalia, kuna kamenje inaona live msee ameingia, ina connect kwa central station ya hiyo security company, wanatuma mtu, wanakuja. Lakini ukipata kama una hizo maform, unakuja unapata kwako kumbe ulipigishwa ma iPad zimeenda, manini zimeenda.
Unajua mi nishaipati, nishai kupigia story nikiwa Handel kwa ile keja nilikuwa nikiishi. Nishakuja huko, of course unajua, si unajua hiyo dirisha ilikuwa ya kufungua hivi.
Yeah. Unaiswing na ndani.
Summer juu nyumba kuna joto sana, so lazima ishinde hiyo mchana. So nilikuwa nimedoze. So ni kama walikuwa wakibahatisha. Nilikuwa nimedoze.
Akiona kama kuna mtu ama hakuna mtu.
Dirisha iko open juu huwezi lala hivyo summer juu ya joto.
Na wewe umelala hapo.
Nimedoze. Nimedoze mbaya kidogo nasikia mkono inaingiza nini hivi anajaribu kufungua dirisha.
Ungeipiga ng'aa.
Nikaamka tu mara moja. Akatoka teke, lakini kitu ya kwanza mimi ni msensitive, nilikuwa nimesikia wakireverse gari.
Kuna kitu. Ah.
Nilisikia wakireverse gari, nilisikia gari ikirivasiwa.
Yeah, reverse hapo na hapo base yako mtu kureverse gari ni weird kwa sababu si side ya gari.
Lakini sasa sikushughulika. Kureverse gari si pande ya gari eh. Nikasikia gari imerivasiwa, lakini sasa sikushughulika. Alafu kidogo nasikia nini inajaribu kufunguliwa, nikaamka mbio.
So huyo jamaa ujue ndio wakuja na gari hadi hapo, washapiga survey ni dirisha gani iko open.
Alitoka mbio kama amesema police, ametoka mbio na wakaingia dinga na akajitoa.
Wakajitoa.
So since hiyo siku lazima nilikuwa nikidoze kaa nimefunga hiyo nini, nikakuwa makini sana.
Alafu unajua hiyo kitu inaweza kusumbua yani akili vibaya sana. Unaweza kuwa yani more inaweza kudamage tuseme kesi kama unapata, nilikuwa nasikia Mofa akisema story fulani ya Westlands ati familia fulani marobbers wameingia ndani, wamewaiba, alafu wanaanza kusema ama tuwaue juu washatuona.
Okay. Hiyo ni inaweza affect psychology.
Ama unapata jamaa anaambiwa, "We baba, rape mtoi wako."
Yeah, hiyo sasa ni ngori ingine.
Manze unapata mbona mnaiba na tena mnaenda kwa hiyo extent? But either way unapata
So ulikuwa ukisema before uende kwa hiyo nini, ama ulikuwa utasemaje? Juu tuko tumalize ile ya 16 million computer.
before
Juu pia nasikia yako ameinvest na security vizuri.
Imagine unaweza kuwa aje na kitu
Security yake ni watchman.
unaweza kuwa aje na kitu kama hiyo, unajua umelalisha hapo 16 million na hata huwezi invest 1 million in security.
Hata uhitaji 1 million. 16 million unahitaji tu nini?
Hatuseme tu yani maximum hata mita unaweka tu yani, kwa sababu kama huku kuna hizi za as soon as umefungua kuna extinguishers za moshi, as soon as alarm ime knock ina release moshi, yani nyumba inajaa na moshi kama ya tear gas.
Huyo atakuwa na kamera.
Hata msee akiingia huoni, visibility hata ni 0 meters, yani huoni kitu yoyote.
In future kama mtu anaweza invent kamera yenye unaweka kwa job kama hiyo mtu wa 16 million ama kama hizo ofisi za Mwafu. In case ikihappen inakuinform kwa simu yako, drrrr, unacheki unaona.
Si ni hivyo ndo iko kama kamenje sahii yenye natumia ya mtoi, Akisonga aketi inasema motion detected, akilia inasema cry detected.
Hivyo ndio iko.
Ina sense, ina alert notification.
Inakualert aje? Iko na hiyo nini? Notification.
Yeah.
Inakunotify.
Sound detected ama movement detected ama cry detected.
Afadhali mtu akuwe na vitu kama hizo.
Una invest juu unajua vitu zenye ziko hapo ndani, juu unajua vitu zenye ziko hapo ndani ni more.
Is better just invest na hizo vitu kuliko ulie. 16 million. By the way, hizo senti mbili zilifanya nione yenyewe bado pesa yetu iko na value.
16, yeah. Na iko na value.
Msee alilia kutoka kuli 16 million.
Iko na value.
Unajua nilikuwa nikiona ni kama do yetu imeisha value kwa sababu politicians are stealing in billion.
Kulikuwa billions, unasikia ati 11 billion imepotea, 46 billion imepotea, uko like billion.
500 million. Unasikia mtu akisema ako worth 500 million, unaona hata ni kama sio pesa mingi, hii ni pesa kidogo.
Unajua billion unaweza ati 800 million. Unashangaa huu msee ulifika lini 800 million?
Mtu analia kuhusu 16. Kwa hivyo 16 million, wow, is a lot of money.
Ni do mob. Kama hapa tulikuwa tunacheki keja ya 160 million Runda kwa YouTube, tukaulizana na mama, hii nyumba hatuwezi, hii nyumba ni kitu tunaweza nunua,
Itakuchukua miaka ngapi uweze kubuy nyumba Runda 16 million? Na will you be able to maintain?
lakini sasa
How much are you making in order for you to live in Runda?
hiyo ndo swali. Sasa hiyo ndo swali ingine, kwa sababu huwezi nunua hiyo nyumba size kubwa hivyo alafu ukose kukata manyasi nje. Hiyo ni kitu ya kwanza. Bill ya stima, hiyo ni kitu ya pili. Wochi, kitu ya tatu.
Ukifika hapo jua ukijua you are able.
Kuna jamaa fulani job alikuwa ananiambia analipa stima yake 7,000.
Okay, Runda na hapa tuseme hapo ununue kivila, ni wapi expensive ku maintain?
Sikia, jamaa anasema analipa stima 7,000, but hiyo ni juu stima iko juu.
7,000. Hiyo ni so saba.
7,000 peke yake, 7,000 ni stima.
Mi nalipa stima pesa mingi kumuliko. Na ako kwa villa.
7,000.
So ukiconvert in nalipishwa stima karibu, ukiangalia bei ya stima na maji zinakuja tofauti 2,000 so 5
We stima yako unalipa how much per month?
per month. Is crazy.
God damn. Mi nateta hapa na bili yangu ya 400 ya stima.
400. Brother, uko vizuri. Mi nalipa bili ya stima na maji moto 25 ama 26 ama 27.
Ah, hiyo ni do mob. Lakini unapata huyo jamaa alilipa 7,000, nikamwambia, "Eh, hiyo ni mob," akaniambia ina depend mwenye una juu yeye amefika hiyo stage ya 7,000.
But uko kwa position unaweza ukienda kama unaishi kwa villa, unajua advantage ya kuishi kwa places kama hizo Runda, akili yako iko tofauti na mtu anaishi ghetto.
Ukiafford una Very.
We lazima upige pesa, lazima uhustle,
Lazima wahustle, lazima wahustle. Hakuna story ati kesho itajipa. Ni lazima iwork.
lazima siku zote we na wewe una siku, lazima iwork, hauna day off.
Yani ni lazima iwork ndio uweze kumaintain hiyo level, ama uko na ile fuck you money yenye pesa yako inakujengea pesa. Unanipata? Umeinvest hapa, tulikuwa tunasema ukitaka kuinvest tuseme kama kwa ika. Ukitaka kuinvest kwa ika inabidi umenunua shares za 3 point something M ndio uweze kupata kama chwani kila mwezi.
Hiyo ganji tuko nayo. Wacha nikupigie story vile pia mimi ushaipiga koto kwako inside job. So this is what happened. Back then before nikuje huko tulikuwa tumeshikana maboys watatu. Si tulikuwa tumeshikana maboys watatu. Nilikuwa nikiishi kwa keja fulani. Hiyo keja nilikuwa nikiishi peke yangu, nilikuwa nikilipa sijui ni thao na ni thao. Ghorofa fulani ninaishi huku ground floor. Baridi. Kidogo kidogo si unajua vile mtaani tunakuaga. Best yangu akuja, "Ni aje, si ana nini." Nikamwambia kuja ukae na mimi, hiyo hata itaniokolea tukue tukishare cost.
Maintain. Punch punch.
Mzee mnyama huyo akamove in na mimi tukakuwa tunakaa mtu mbwekse. Tunalala kwa kitanda 4 by ni 4 ama ni 5 hata sikumbuki.
Yeah, kale kakitanda ka mtaani.
Ka 5 by 4 ama yeah, tunalala mtu mbili. Kidogo best yetu tena mmoja akakuja. Nini nini nini, nikaona ni sawa, anaweza ingia juu yenye hana pahali pengine.
Karibu.
Kwa hiyo kitanda tunajipiga mtu ngapi?
Watu utat nalala kama PK.
Mtu uta. Tunalala kama PK. So ika happen sana sana tulikuwa tukienda pamoja, tunaenda kusosi, yani sana sana tunacheza zile manini before saa hii ma PS, kuna ma video games zingine zilikuwa hapo kwa nini.
Mani
So ika happen mmoja wetu hakukuwa na sisi, sijui alikuwa wapi.
Nilikuwa na ka TV kengine ka Philips. Unasikia mimi originally nyumba ni yangu.
Yako.
Mimi ndio nilikuwa nimeipimp, nilikuwa na ka TV kengine ka Philips kama tako fulani hivi kalikuwa kanagonga.
Wewe ndio founder.
Hiyo time hii tunaongelelea before nikuje huku. Kwa hivyo TV ma flat screen bado zikuwa zimeanza kunini. Kwa TV kalikuwa kagenje mbaya, kalikuwa kanachuna mbaya. So mimi, mzee mnyama na best yangu mwingine anaitwa Kashoste, Kajogoo. Kashoste zaidi mtu mzima naita hivyo.
Lakini sasa hiyo ilikuwa kashoste.
Hiyo time alikuwa Kashoste. Ni aje tulikuwa tukicheki nini, tukaona what coming next ni movie fulani ya anaitwa nani huyu dem anakuwa na haga Jennifer Lopez, The Last Dance. Ushaona The Last Dance ya Jennifer Lopez? Tuko na hii movie ni genje, ni aje twendeni tumange turudi Tucheki movie.
Mcheki movie. Ulikuwa na DVD?
Iko kwa DVD, ilikuwa inakuja kwa hizi channel.
Kwa tenje, aha,
Sijui ni KTN ilikuwa ikileta ama ni Citizen. Kuna channel ilileta, ilikuwa ikileta hiyo, ilileta hiyo, inaleta kama movie, sijui ama bado ziko.
Usiku.
Si tukaenda base fulani tulikuwa tukienda tukadishi,
Mkarudi.
Tukarudi. Mtu wangu. Kurudi, guess what? Hata tukufungua, tunashindwa kwani hatukufunga mlango. Tukiingia hivi hakuna TV. Cheki chini ya kitanda.
Hakuna TV.
Hakuna TV.
Kwani mkitoka mlificha chini ya kitanda, eh?
Rada. Tuna nini rada? TV imeenda wapi sijui nini nini. Tujui ni aje. Tukajua tumepigiwa koto.
Ushapigwa koto. Sasa mlifanyaje kwanza kukimbia around kuona kama mnaweza cheki?
Kitu ya kwanza kuna jamaa mmoja hapo of which mu regret. Nafuata ni nini tulimwekelea ngori. Ilisema ni yeye.
Na ulijuaje ni yeye?
Kabidi bro yake ametukanja. Si pia yeye ni hizo mangori.
Ah, ni dingo design.
Lakini hiyo ngori si yeye alienda, si ikuwa ngori yake.
Si yeye alidu. Lakini sasa juu yeye ni mmoja wao.
Sikiza, hiyo nini mbulu ilikuwa ni yangu, DVD ilikuwa ni huo best yetu tulikuwa watatu ambaye alikuja watatu na hatukuwa na yeye hiyo siku.
Ah,
Before hata tufike hapo, DVD ijaenda, mbulu imeenda. Na hawa madingo rada.
mbona hakuchukua DVD?
Hata tukuwa kitu ya kwanza hata tukuwa tumemshuku kwa sababu ni mtu ni jamaa wetu, right man. Tukaenda stenje, ni aje? Usiku tumemanguro hivi na hivi na hivi.
Tumemangua tenje.
Si twende hata mnini masanse wapi?
Wapi hatuna mafuta.
Wako veve.
Ah.
Ah, we, ati mnaishi wangapi? Huo mwingine ndio ameiba. Lakini bado hata siku bado tuna admit huo msee ndio amefanya hii shughuli.
Case closed. Case closed. Usha report na umepatiwa.
Hata ikuandikwa twendeni hata mnini ya we kuja kesho.
Rafiki yenyu ndo ameiba.
Usiku wako jaba mbaya wewe unaanza kuwapeleka kazi zingine za ushoga.
Walai. Wewe unaona hapa tuko sherehe alafu unaanza kutupatia kazi ya ufala.
Unawaambia utawapiga sijui nini, ah, we kwenda.
Veve wenyewe tunakula, si hiyo kitu unatupatia.
Tuko veve, wewe unakuja kutushukishia veve yetu.
Kutuharibia form. Ni kama kwa ile ngoma ya Jua Kali, ni ya leo, ni ya leo. Mjamaa akienda kumbe awe nimefunga biz tupatane kesho. Ako juu ya ngazi.
Kwa juu ya ngazi. Lakini ni funny kwa before kwa iko nini masanso walirespond haraka mpaka DCI.
So huyo jamaa DCI wakakuja.
I hope watasolve hii case. Hata afadhali hiyo ngori yetu ilikataliwa hapo hapo.
Sura yao inaonekana. Rafiki yenyu ndo ameiba.
None and valid.
Alafu sasa mlijua ni nani aliwapiga koto?
So the following day huu mzee mwingine ndo ameenda na ngori, kabidi bro yake amemkanja.
Okay. Huyo jamaa watatu
Amekanja hiyo TV na hiyo story tukamaliza.
mwenye DVD. Okay, ule mwenye suspect, okay.
Azi, huu mtu tuliekelea ngori, Suspect. Bro yake akakanja kwa sababu pia hizo ndio zilikuwa mangori zake. So katika uchunguzi na upelelezi wetu tukiongea tu pale mtaani, kila mtu tukimwambia anatuambia huyu mtu watatu ndo aliiba hiyo TV.
Mbona DVD yake haikuenda?
DVD kuenda na yeye hakuwa na sisi. Nyumba ilipigwa koto, lakini kufuli ilikuwa hapo imeachwa imefunguliwa.
Imefunguliwa, ilifunguliwa aje?
Hawakuenda na nini. Unaona kama hiyo ya mwafu aliweka tu kufuli hapo. Kufuli iko lakini nyumba ilipigwa koto. Kidogo kidogo ikakuwa mabesti wangu mzee mnyama na nani wakasema ni aje hapa itabidi tupige hii usoro tujue ni aje.
Okay, mjue ni nani.
Jamaa wetu nini nini chunguzo chunguzo, anasema hata sijui ako na pesa ngapi, kuna kitena.
Ako na maganji, sijui ameziweka wapi, anataka sijui kufanya nini.
Uliangukia wapi?
Na jamaa alikuwa juu ya mawe. Umetoa wapi tena maganji sijui nini. Ikakuwa ni aje? Lucky, huyu ndo alitusanyia. So unajua ni aje? Sasa wewe si tunamtupisha rada wewe na wewe ujue ni aje. Sasa si ni mimi nikusikia ni yeye, ni kuhakikisha nimeingia huko chini ya bed saa ile hayuko, ninacheki ni ukweli ako na maganji. Kuna makashi ziko huko nimeziona. Nikabidi mtu wangu atupishwe rada, sijui apelekwe na wapi.
Alafu ndio waongee ukweli sasa.
Si ongea ukweli, si ametupishwa rada kidogo vitu zishapangwa. Mimi huyo vile wameenda kumanga, mimi nikaingia.
Choka vile.
Na unasikia ni kwa keja yako. Unasikia ni kwa keja yako. Chini ya bed.
Sasa ndo nimeelewa tu umejipiga koto. Ujamaa aliambiwa wewe ni aje tuishi hivi niko na form. Na wewe umejipa shughuli. Lakini nyinyi wawili mmepanga
Nimejipa shughuli. Reverse, exactly vile alifanya. Sisi watatu tulikuwa tushani aje huyu msee ndo alikupona, huyu ndo alitupona.
jamaa tudishi na ako na thao kinde hapa. Sasa tumpeleke exile, mi nirudi nipige keja koto. Alafu ukirudi pia wewe una act surprise. Wow, walikumanga.
Sikiza ujinga. Kama hizo vitu haziko kwa damu yako haziko.
Alafu ukapiga.
Nikaingia. Kunanyesha. Ha! Maganji cha DVD yake huwa.
Chomo.
Tumeamua hivyo.
Pia DVD.
Nikaacha jeka hivyo. Lakini ni ngori riski nikapeleka kwa best yangu mwingine.
Taka kifuli. Nisundie hizi.
Sa hiyo maganji nimezipiga kinane. Mtunguyas. Nikarudi kwa scene. Nikarudi kwa scene, the same same place. Ujinga yangu sikuingia kwa nyumba, nilienda huko juu. Nikasikia wakikuja. Sasa kule nilienda kuongea na huo best yangu bro ya nani?
Ule mwenye muliekelea ngori.
Ule mtoto tuliekelea ngori. Kidogo nilisikia wakikuja, nikasikia nduru.
What?
Mzee mtama, wametusaja. Kitu ya kwanza huyo mtu aliingia chini ya bed kucheki maganji zake hakuna.
Kutafuta mado. Shit. DVD.
Damn.
Hata DVD haikuwa pressure, maganji ndo zilikuwa pressure.
Maganji ndio zilikuwa pressure. Ganji hakuna, DVD. Sasa mimi nilifanya blunder, nini na nikafunguanisha nini nikaziachanisha hapo kwa kitanda.
Nini hizo? Makebo.
Si manguo nikazifunguanisha nikaziachanisha hapo, yani ikae kama ni ukweli ni nini.
Aha, ulikuwa na search mavitu.
Kidogo watu wakasikia, watu wakatoka, wakaambiwa na nani ako huko. Vile mimi nilisikia hiyo nini kwanza nilicheka. Nikijua ni mimi nimepiga hiyo ngori. Na unasikia ni kwangu. Mwenye hao alikuwa akiishi huko akatoka, ni nini kwani huku tu kwenyu ndo mnasanywa, muhame.
Nyinyi ndo mnaleta lawama.
Hii kwenyu tu ndo mnaibiwa. Jamaa anasema ni hao watu wa security.
Mara ya pili sasa.
Mamonge ndio walikuwa wakichukua, Makeo ndio walikuwa wakichukua nini.
Wachukua do. Ndio wa security. Sasa walikuwa sema wamewekelea ngori ati ni hao ndo wamewa. Sasa ikakuwaje sasa wewe umeingia ulibehave kwa scene?
Nilibehave yani hata huyo mzee kama hakujishuku shauri yake, kama hakunishuku shauri yake, ikabidi hapa iwezi watu wakatokana.
Hata hukushtuka. Pia wewe ulishtuka.
Ninashtuka nini? Na kitu ya kwanza nilisikia nilicheka. Nilicheka kwa sababu huu
Anasema reaction yake mbele yake. Uko like wow, walituiba
hata siku nini niliingia sijui nini nini nini. Najifanya nimeshtuka kumbe wapi. Majamaa wangu wawili wanajua vile kunaenda.
Alafu sasa hiyo kinde mkagawanya.
Niliwapiga za macho kwa sababu wanajua mimi ndo nilipona na huyu ndo alitupona.
Sasa wewe ndo mwenye TV, sasa wewe ndo utachukua
Nilirecover tu nini zangu. Lakini nafikiri za DVD tulinini pamoja, but it was unwillingly. Huyu jamaa ndo alituletea biashara zingine za ublood fuck.
Yaani mlikuwa forced, mlikuwa forced.
Na unasikia hiyo tunaweza ita inside job.
Hiyo ni inside job kwa sababu pia
Inside job kujipigia koto.
mnaishi na mzee lakini yeye baadaye ukishatoka anakuja kuchukua malaptop.
Vifungu zilikuwa tatu juu mimi vile mtu alinini ukikuja vile na mtu alikuwa wa pili nikamdunga ma ignition zake shika.
Mnaweza. Ya pili.
Huyu mwingine pia akakuja juu saa zingine hatuniba la matenje huko nje unapigwa na baridi shika.
Shika.
Sisi ni tunajuana.
Kila mtu spare, tunaishi wote hapa.
Kumbe mmoja ni mtu blood fucking. Na hiyo ni ngori, hiyo ni ngori ya kufanya mtu unaweza hata dedi mtaani.
Mlimtimua baadaye ama mlienda aje?
Hebu niambie nikiwa tu hizo mashughuli ni upatikane upigwe matoka.
Ama mzee tu ukiwa hata si hivyo. Ukiwa okay, yeah, pia hiyo ama ukiwa kwa keja upate wase wanadhania uko kwa keja na wamekuja na macrude. Si wanakumada tu hivyo.
So tumalizie hapo, inside job, jamaa.
Majamaa.
Unfortunate.
So hiyo story ya Mwafi inaweza kuwa pia maybe ni inside ama si inside, ama unaweza pata pia juu anabonga juu ya gava, gava imetuma enda nyamazishe ule mtu.
Ah, gava yetu hakuna kitu itarecover. Hao ni watu blood fucking.
Wanatuma magoons kuangamiza.
Akwende huko.
Lakini either way majamaa, like, subscribe, comment, tufikisheni thao.
By the way, pale YouTube kuna fan mmoja manze siku zote akosagi comment.
Daniel, big up Daniel manze, big up yourself.
Daniel, big up for yourself, Daniel.
Huyu sasa ndio day one.
Keep on, keep on. Ambia best yako tuletee mabest wengine tu nini.
Manze, tuendelee mtutusi huku, si ndio?
Tujue ni aje. Poa.